Yes, Maxi, dakika 90 bana zimemalizika. Karibu tuzungumze bana, ukiwa kama shabiki mnazi wa klabu ya Simba Sports. Mchezo umemalizika dhidi ya TRA na tu wote tulikuwepo hapa tunashuhudia draw. Unakuwa ni mchezo wa sita kwa Simba, sare ya sita, lakini wote tumetazama mchezo jinsi ulivyo. Nataka nipate maoni yako ikiwa ni kwa niaba ya wanasimba wengine ambao hawapo hapa. Umetazama, tueleze shida ilikuwa nini hasa kilichopelekea paka mchezo umemalizika hivyo na mnyama kudondosha alama mbili zingine na kuwarudisha Yanga kwenye matumaini makubwa ya kuendelea kujipa matumaini kwamba wataendelea kutetea taji hili. Mchezo umeonaje?
Tena sio kutetea, ni kupambania taji ambalo tumepoteza miaka 4. Lakini kwa mwenendo huu mimi naona sidhani kama kuna kubeba tena kombe. Naona kombe ndio basi tena. Haiwezekani tucheze hivi, yani timu imecheza chini ya kiwango, yani wachezaji wanacheza kama vile hawakufanya mazoezi, kama wachezaji wanadai, kama kuna mgogoro, yani hata sielewi. Yani Simba ilivyocheza leo imecheza chini ya kiwango sana. Yani chini ya kiwango. Hauwezi kuisifia TRA ila unaisema Yanga Simba kutokucheza vizuri. Simba ameshindwa kucheza vizuri. Sio kwamba TRA ndio alikuwa bora, hapana. Simba amecheza chini ya kiwango kabisa. Yani amecheza kama timu ndogo. Yani kama wachezaji ambao sio, yani kama sio professional. Yani mimi ningekuwa yani inaumiza sana matokeo haya. At least bora wewe unafungwa kuliko matokeo haya kutoa sare kila siku. Hizi sare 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 sare, tulikuwa tushasogelea ubingwa, lakini sasa hivi tunaendelea kuzidi kuukimbia ubingwa. Yaani badala ya kusogelea ubingwa tunaukimbia ubingwa. Juzi tumetoka kutoa sare, leo tena sare. Na inaumiza bwana, inakera sana. Yaani inakera sana. Na kwa namna hii hatuwezi kuchukua ubingwa.
Labda kwa ulivyotazama shida ilikuwa pande gani?
Shida timu nzima haijacheza vizuri. Timu yote. Yaani timu yote, kwa sababu hata aliyeingizwa, aliyokuwepo ndani, yani timu haichezi mpira. Yaani bora unajua, bora useme bahati haikuwa yetu. Sio tu bahati haikuwa yetu. Yaani timu imecheza hovyo hovyo kabisa. Yaani timu imecheza kama ni sijui, yani kama sijui wametokea wapi. Yaani sijui kama wamelala wapi. Yaani sijui kama wamelewa, kama wajala, kama wamenadai. Yaani matatizo yote. Kama wametoka sijui wamefiwa, yaani kama labda wote wana misiba wanavyocheza. Yaani timu imecheza ovyo kabisa.
Tuangalie labda pengine mabadiliko ya mwalimu kumwacha nje Clatous Chota Chama na kuanza na Neo Maema kikosini, labda unadhani yameathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine?
Hajaasili mchezo wote kwa sababu hata Chama alipoingia vile vile hamna alichoenda kuperform cha ziada. Yaani ni kwamba sisi kwanza kitaalamu sasa hatuna namba 10 ambaye anaweza kufanya kitu cha maana mchezoni. Cha pili, hata kocha aliondoka alikuwa anataka tupate X factor. Hatuna mpaka sasa hivi. Huwezi kusema Chama ndio X factor. Hapana. Bado tunacheza ovyo. Hana hatuchezi kama mpira unavyotakiwa kucheza. Simba tumecheza mwanzoni kama sio ilikuwa morali, sio ilikuwa ni nini. Mechi tano zile za mwanzoni tumecheza vizuri. Lakini sasa hivi ile ilikuwa kwa watani zetu ndio imegeuka kwetu sasa. Yaani yale mambo ambayo alikuwa anafanya na watani zetu kwa kuharibu haribu mechi, kwa kufanya fanyaje ndio imerudi kwetu. Sasa sijui inakuwaje. Wachezaji wetu wenyewe ukiangalia wanavyocheza sasa hivi kuanzia mechi ya Azam, yaani tunaweza ovyo kuanzia mechi ya Azam mpaka mechi hii. Yaani hatueleweki. Yaani mimi siwezi kumlaumu mwalimu. Nataka kuilaumu management labda nayo, kwa sababu management yetu nayo ni hamna uongozi mbovu kama uongozi wa Simba siku zote. Mimi hata kama tutafanya vizuri, hamna uongozi mbovu kama uongozi wa Simba.
Kwa nini?
Uongozi wa Simba ndio kama wewe umeona juzi anatoka mwenyekiti sio wa bodi anakuja kuongea vitu ambavyo havihusiani kabisa, anakuja kuharibu mpira. Watu tuko kwenye umoja, badala tuache tuendelee na umoja huo huo, anakuja tena kuongea vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi kuongea. Kama ana taaluma ya kuongea, wapo watu wa kuongea, kuna msemaji, kuna CEO, watu waongee, sio yeye aje anataka, yani anataka sio anataka aje, sio anataka kuwa mkubwa kuliko klabu ule magoli, yani hata sielewi. Kwa sababu huwezi kuja kusema oh, mara sio mchezaji huyu sio akaletwa na nani sio, yani unaletuletea tena makundi wakati tushakuwa kitu kimoja. Kwa tunaenda vizuri. Haya, tumeweza kucheza mechi ya Azam. Leo tumecheza vibaya vibaya zaidi kuliko ile mechi ya Azam. Na tumecheza vibaya mno kuliko tangu msimu, tangu raundi ya pili, tangu Januari mpaka nafika leo hii mwezi wa 4 Aprili. Hatujacheza vibaya kama tulivyocheza leo.
Tukitazama kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, labda upande wako mchezaji gani wa Simba ambaye leo unaweza ukasema amekuvutia?
Kwa kusema kweli mimi leo sijaona mchezaji yote aliyecheza vizuri. Hata mmoja. Mchezaji anayecheza vizuri ni yule anachezaga vizuri siku zote, Rushine basi.
Tumuongelee goalkeeper Jibril Kasari ambaye ilionekana kipindi cha kwanza na hata baadhi ya dakika kipindi cha pili tuseme kwamba zile kashikashi za mpira zilikuwa kwake. Yani unaweza kusema goalkeeper kama Noel ya Monome wa TRA ni kama alikuwa kuna muda alikuwa kama likizo. Ubora wa Kasari huenda na wenyewe utakuwa umesaidia leo.
Cha kwanza Kasari yule sio kipa bwana.
Ule ni kipa mbovu kabisa. Yani katika makipa ambao tumepata makipa mabovu ni ule Kasari. Hatuna kipa pale. Basi tu ndio hivyo, yani ndio hivyo, tuna mabeki lakini hatuna kipa. Wewe umeona kabisa shuti imepigwa. Yani kila mechi tunaocheza sisi ikitokea faulu ni hatari kwetu. Unaona faulu iliyopigwa pale, kama sio labda sio niseme makosa, sio ni kitu gani kilichotokea, lakini lile
Goli ambalo TRA wanalalamikia ndio unazungumzia.
Hawajalalamikia bado. Labda walalamike mashabiki wa Yanga, lakini hawajalalamika nyewe TRA umesikia nani analalamika? Labda atalalamika mashabiki wa Yanga kwa sababu si ndio wana kamati ya malalamishi. Ila TRA hajalalamika kwa sababu ile ilikuwa kwa mujibu wa realizement, amesema ni
Sio goli, ni offside.
amesema ni offside. Sasa ashasema ni offside, yeye ndio aliona kwa vizuri zaidi kwa sababu kwa engo aliyokuwepo ameona vizuri kama ni offside. Lakini anyway, labda kama ingekuwa offside, kila faulu inayopigwa kipa, unajua mpira wa faulu unapokuwa unapigwa, kipa 90% ndio anatoka wapange wachezaji. Ndio maana kipa anatakiwa asikilizwe sana kwenye mpira wa faulu, kwa sababu yeye ndio anaona vizuri, ndio anaweza kusema kaa hapo.
Yeye ndo anauona uwanja.
Ndio maana yeye anakitoa wana simameni wanne, wanasimama wanne, simameni mmoja, anasimama mmoja. Kwa nini wachezaji wasibishe? Kwa sababu anajua kipa ndio mwenye jukumu hili, ndio anakaa kwenye goli, yeye anajua nitaweka ukuta huku. Mimi nasema siku zote, hata Ulaya hata wapi, ilifunga goli la free kick. Goli la free kick ni goli la golikipa. Sasa kama vile wamesimama vibaya, mpira umepigwa umeingia golini. Mpira umepigwa na Pamba umeingia golini. Mpira sio umepigwa umeingia golini. Ina maana sisi nani kipa wetu yeye hajui namna ya kupanga ukuta. Na kama unajua sasa nikisimamisha fulani na fulani ndio anakaa kwenye ukuta. Unajua tunapofanya mazoezini tunaangalia labda akisimama fulani na fulani ndio anaweza kuziba ukuta. Sasa nenda kuzima wachezaji kila siku ukuta unavuja, ikipigwa imepita moja kwa moja. Sasa hapo unasema una goalkeeper, huna goalkeeper. Mipira mingine unaona sasa ya kushika, ya kufanyaje, mtu anafanya ujinga, ni ujinga ujinga. Goalkeeper anatuumiza kwa kubwa kabisa, bora tu Aziz hata huyo nani Hussein Abeli.
Wachezaji umeona namna ambavyo labda wamevuja jasho pamoja na kwamba kupata hii draw sare sijui kwenye huu mchezo. Unaona namna ambavyo labda wachezaji wamevuja jasho kiasi kwamba tunasema kwamba wachezaji wamepambana lakini haikuwa riziki.
Hawajapambana. Hawajapambana wachezaji. Kama mimi ningekuwa naruhusiwa ningekuwa mimi niko kwenye kamati ningesema posho ya leo asipewe, posho ya mchezo asipewe kabisa. Kwa sababu walivyocheza wamecheza chini ya kiwango. Blaza ninavyokuambia mchezo umechezwa chini ya kiwango. Ndio maana unaniuliza hata mchezaji ambaye nitakwambia mchezaji bora. Nikwambia labda Droki. Ndio angalau kidogo ameonyesha uhai kwa sababu amezuia na amehusika kwenye kutafuta magoli, japokuwa hatujaweza kupata magoli, lakini angalau amepiga vichwa tumeviona na nini na nini, nani tu yule utaalamu zaidi hakuwepo na wale zaidi kuzuia kwa nidhamu. Yaani kuzungumzia mchezo moja kwa moja. Mchezo wote moja kwa moja ni kwamba sisi tumecheza chini ya kiwango. TRA si kwamba amecheza vizuri sana, amecheza kawaida sana. Sema Simba hatujacheza kama Simba, hatujacheza kibingwa. Unajua kuna sometimes unakuwa tucheze kibingwa. Sisi tumecheza chini kabisa. Kama tungecheza kibingwa tungepata matokeo. Wale TRA sio kutuzuia. Hajacheza mpira wote wa kutuzuia sisi. Yaani sio kwamba useme TRA wameweka, kuna timu sasa zinazo kama siku zimecheza na Pamba. Wameweka nginga nginga kwa tumekosa, tumeshindwa kupata matokeo, tumekosa, wachezaji wamepambana. Tumecheza na Azam juzi. Azam wamepambana. Yaani mechi ya Azam tumecheza na tukabaki kulalamika refa, sababu refa ndio tunyima ushindi. Lakini tulifanyaje? Tulipambana. Hasa mechi ya leo utamlalamikia refa? Utalamika nani? Wachezaji wetu. Hamna mtu mwingine wa kulalamikia, ni wachezaji wetu. Kwa uongozi ukae uangalie namna wachezaji wetu watakavyoweza kufanya tuweze kupata ushindi. Yaani kwa namna hiyo wanavyoendelea hivi, ubingwa tutausahau na kweli Yanga watachukua baki miaka 10 kama wanavyosema kwa mwenendo huu. Kama Yanga wanacheza mechi zetu na sisi tucheze za kwao. Haiwezekani. Kama kuna vitu vinapita wa viongozi sijui, unajua viongozi sio tu kukaa pale kuongea ongea. Viongozi kazi yako ni kuangalia timu, mwenendo wa timu, uangalie mwenendo wa timu unaendaje, nini kinatakiwa kifanyike, cha kufanyika kifanyike, wachezaji wanalindwaje, kila kitu. Tunapataje matokeo? Matokeo sio tu mpira wetu wa Tanzania na mpira wetu wa Tanzania, matokeo sio ya uwanjani tu. Mpira wa Afrika vyovyote, kuja kwa Tanzania hususan ya Tanzania, mpira matokeo sio uwanjani tu. Matokeo yanaanza kuchezwa kuanzia kila sehemu ili uweze kupata matokeo. Haini kama tegemea matokeo uwanjani tu, hatuwezi kushinda. Wenzetu wanacheza mechi usiku kucha walali, wanacheza mechi nje ya uwanja kwa kila namna ili wapate matokeo. Sisi tunacheza uwanjani tu, hatuwezi kupata matokeo.
Umemtaja mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mzee Crescentius Magori kwamba ile press yake kuna namna imeathiri timu. Labda kwa mtazamo wako itakuwa imeathiri kwa namna gani kuhusianisha na haya matukio ya leo?
Kuleta makundi kwenye timu, mashabiki na wanachama, tunapokuwa kwenye makundi inaleta sana matatizo. Simba slogan yetu ni nguvu moja. Sasa nafika mahali tunakuwa nguvu mbili.
Unaweza ukafafanua makundi yameyaleta?
Yes, kwa mfano Kuna mashabiki wengine utasikia oh, Mangungu sio apepewe, sio Jayrutty, sio nini, sio nani nani. Wengine kwa kuna watu wako Jayrutty, wengine wako pande wa Magoli ambao na Mo. Na wengine wapo huku. Kwa hiyo afu kuna wengine sisi ambao sisi tunaipenda Simba hatuna makundi. Kwa hapo anakuwa shatokea mpaka watu hawa watatu. Sisi tu ambao tunaipenda Simba sisi, kwa sababu sisi tunaipenda Simba hatumpendi mtu. Kwa sababu yote atakuja atapita. Leo tunasema sema Jayrutty akaja na yeye vile vile akafanya vibaya, utamlaumu nani na nani? Aje kesho Mo alikuwepo, utamlaumu kila mtu unamlaumu, utabaki mtu wa kulaumu. Kwa hiyo tunabaki kuipenda Simba, sisi tunataka wa viongozi wawajibike.
Mwenyekiti atakuuliza kauli gani aliyoiongea wewe unadhani kwamba imewatenganisha?
Yes. Kwanza kusema mchezaji sio hajaletwa na Jayrutty, si uwanja si
Alifafanua pale akasema Ino Josephine Loemba hakuletwa na Jayrutty na wala sio mchezaji wa Jayrutty. Jayrutty ni mzalishaji wa jezi.
Jayrutty. Unajua tukiongea tuongee na vitu tunakuwa tuna evidence. Jayrutty alituahidi kwenye mkataba wake kwamba atatuletea mchezaji mmoja. So akatuletea mchezaji mmoja. Sio, hakuna mchezaji wa mtu. Wachezaji wote ni wa Simba. Lakini kamleta nani? Hivi mimi ninavyokusaidia leo nikakutana na wewe nikakusaidia 10,000, ukasema mimi sijakusaidia, ilikuwa wajibu wangu kukusaidia, utajisikiaje? Wakati umenisaidia ukasema wewe bwana ulikuwa wajibu wake kunisaidia, yule mtu hajanisaidia, ni na ile hela sio ya kwake, alipewa tu. Kama mimi nimetoa hela yangu mfukoni nikakusaidia. Alafu leo ukasema ule msaada kama hautambui. Kwa kiasi cha kusema Jayrutty kwamba mchezaji sio okay. Hakuna mchezaji wa Jayrutty, ila mchezaji kaletwa na Jayrutty kwenye ambao katimiza mkataba ambao walikuwa wamekubaliana. Kaenda kwa vitendo kwenye kaenda kufanya vitendo. Hani kafanya zaidi kwenye practical, sio mambo ya kusema nini nini. Kafanya zaidi kwenye practical kwamba akamleta mchezaji ambaye tulikuwa tunamtaka, ambao tulizoea alisema atatuletea, akatuletea mchezaji. Kwenye mkataba tulisomewa mkataba hatujui, lakini tulisomewa. Waliahidi kwamba atatujengea uwanja. Wasema sio uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi. Anaanza kutengeneza majukumu yake, anakuja mtu kusema uwanja utajengwa na mwekezaji, si Jayrutty tutampangia sijui vitu vingine vya kufanya, sijui
Kwamba ile fedha ya Jayrutty ambayo anataka kujengea uwanja inaweza kuangaliziwa matumizi mengine ikiwemo kuboresha miundombinu na kadhalika.
miundombinu waboresha wao, si hatutaki propaganda. Tushakaa miaka 80 na tunataka uwanja mpaka leo hatujapata. Hatutaki propaganda, tunataka tupate uwanja tukacheze mechi zetu. Sio kwamba propaganda, anayotuletea Magoli ni propaganda. Alafu kama wanataka kugombea wenyekiti pale Simba, kwa sababu nina habari nilizonazo za ndani, kuna watu wanataka kugombea wenyekiti. Huyo Magoli mwenzake nani huyo anataka kugombea wenyekiti, tageni. Wote wanataka kugombea wenyekiti. Sasa hatutaki mambo hayo ya kuleta janja janja ili watu wagombee wenyekiti, hatutaki. Sisi tunachotaka watu wacheze mechi zinazotakiwa, mechi watu wafanye utendaji wao kama wanavyotakiwa kufanya utendaji wao. Wewe ni mzabuni wa jezi, simamia kwenye mzabuni wa jezi. Hivi GSM alikuwa nani wakati anakuja pale Yanga? GSM
Alikuja kama mdhamini.
wa nini? Nahisi umesahau. GSM alikuja pale kama mzabuni wa jezi. Lakini baadaye amekuja kuwa nani? Mdhamini mkuu. Baada ya kuona nini? Kuna maslahi. Kwa kama Jayrutty ameona kuna maslahi, anaweza kutusaidia, mwacheni atusaidie. Msing'ang'anie mtu, msing'ang'anie ng'ang'ania ng'ang'ania ng'ang'ania. Kila mtu amefanya kazi yake pale Simba. Kwa mfano, hapo Yanga alifanya kazi vizuri nani? Manji, lakini ifika wakati wake ukaisha. Amekuja nani amefanya vizuri kazi yake nani JSM. Sasa hivi kama wanaona labda Jayrutty anaona kuna mafanikio na wakimpima wakiona watu wasikae kwa maslahi yao na uchawa uchawa unaoendelea kwamba uchawa uchawa, kama anaonekana anafaa kupewa timu atufanyie vizuri vizuri, apewe, kwa sababu mpaka sasa hivi tushamuona kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu kwa vitendo. Hatujawahi kupata mzabuni ambaye anakuja kufanya vitu kama hivyo. Anasema sajili mchezaji mmoja kasajili, kawapa wachezaji magari pale, hamjaona? Waandishi wa habari si mlikuwepo? Kapewa wachezaji magari pale, amepewa magari kwamba ni mkataba wake, amefanyaje? Ameufanya kama inavyotakiwa. Kilichonisikitisha zaidi, baada ya mchezaji kufanya hivyo, kesho kutwa nikaona mtu mwingine amekuja amemtambulisha mchezaji. Kama kuna mashindano, kuna ligi fulani, sasa hii ligi itatuharibu sisi mashabiki na wanachama, hatutaki. Watu wawe kitu kimoja, kama slogan inavyosema, nguvu moja, ili tuweze kupata ubingwa. La sivyo ubingwa tutausahau 10 years kama walivyosema wenyewe Yanga. Tutausahau. Sisi mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza, yani sasa hivi mpaka mimi na mtoto wangu ana miaka 5. Ana miaka 7. Na mtoto wangu ana miaka 7. Hajawahi kuona Simba anabeba ubingwa. Hajawahi kuona. Sasa kama hajawahi kuona miaka 7, kwa sababu yeye wakati akiwa mdogo alikuwa hajaona. Amepata akili zake hajawahi mpaka leo. Mtu miaka 7 hajawahi kuona Simba anabeba ubingwa. Sasa hivi anaenda kubeba mara 5 Yanga. Sidhani kama tunaweza kubeba ubingwa huu. Si uone tukibeba kwa namna hii. Kwa namna ya makundi wanaoleta. Si kwa nini hawakai chini ya kutumia akili? Simba tuache. Yeye Magoli alibidi aje atoe ufafanuzi wa kitu kimoja tu, na tena kwa hakutakiwi yeye.
Halitakuwaje hata CEO au aje mtu mwingine yeyote kutoa ufafanuzi wa kitu kimoja tu. Haja aseme kesi ya Domaro. Atuambie kuhusu mechi malalamiko yake labda aliyokata kutoa kuhusu Azam. Bas, full stop. Masuala ya kutoa mchezaji sio ana shida gani, ana shida gani kazi ya Ahmed Ally bwana. Kazi ya Ahmed Ally haja atuambie kwa nini fulani hakucheza, alikuwa na injury au kocha, technical coach. Technical bench ndio wao haje watuambie, wakina nani, wakina Matola wapo pale, haje watuambie. Sio yeye anakuja kutuambia mpaka vitu vya kiufundi vya nini? Ule mzee anaongea mpaka anavuka mipaka. Anavuka mipaka, anatukuja kutufanya watu kutugawa.
Alikuwa anazungumza mpaka mambo ya kiufundi.
Anakuja anachambua, yeye amekuwa mchambuzi.
Anachambua.
Anatuharibia mpira wetu sasa, anakuja kutuharibia sisi mashabiki. Anatufanya, anatupa makundi, anatugawa. Sasa tutaki kugawanyika, tuko tu kitu kimoja. Leo kuna watu wengine watakuwa wanaombea Simba ifungwe, kuna watu wengine wanaombea Simba ishinde. Mimi siwezi kuombea timu yangu ifungwe. Nilikuwa nataka timu yangu ishinde. Sasa mimi naongea hapa kwa hasira kwa sababu timu yangu imefungwa. Timu yangu imepoteza sana kufungwa. Kule mimi nahesabu kufungwa. Kule tumepoteza, sio tumetoa sare, tumepoteza. Sasa tutapoteza hivi mpaka lini?
Kwa kumalizia mbio za ubingwa sasa unazionaje?
Mbio za ubingwa zimeisha. Zimeisha, labda itokee maajabu. Yaani labda itokee maajabu kama hawana Israeli kuvuka bahari ya Shamu. Lakini tofauti na hapo hakuna ubingwa. Labda itokee maajabu. Yaani maajabu ya kupofu kuona mwezi. Au kiziwi kusikia. Lakini kikawaida hatuna ubingwa, ubingwa tumeuacha rasmi.
Umuone Musa ambaye anakuja kuichukua timu na kuivusha bahari ya Sham ndani ya Simba Sports, ukiangalia upande wa eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo au mchezaji yote ambaye tumesikia taarifa za Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni mpaka mwisho wa msimu, manake na Simba ndio basi.
So viongozi hao hao ndio walifanya. Wewe unamletaje nani? So unajua sasa utovu wa nidhamu, unamjua. Unajua unaposajili mchezaji inabidi uangalie profile yake nzima.
Ilitolewa kauli ile na msemaji kwamba kama ni nidhamu atatumia hata ya Kibu Denis.
Hizo ni propaganda. Hizo ni propaganda ambazo hatuzitaki sisi. Sisi tunataka vitu viongee, vitu vinyooka hivi. Wewe unatuletea yule mchezaji. Mchezaji unajua sana, halafu unakuja kumwacha, unakuja kuwaacha wachezaji kibao, unakuja kumwamini yule mchezaji rafiki yangu, unakuja kumwacha Ateba. Ateba angetusaidia sana leo. Hakuna kuja kumwacha Ateba. Unakuja kumwacha huyo mchezaji leo tumemwona anavyokipiga nani Valentino Noma.
Valentino
Unakuja kumwacha. Unakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu. Halafu leo wewe, yani viongozi wao ndio wanatufikisha hapa tulipo, ni viongozi wetu wanatufikisha hapa tulipo. Hapa tulipo ni viongozi wetu. Mwaka jana hivi tuchukue ubingwa. Mwaka huu ilibidi tuwe tunaongoza ligi sasa hivi. Kwa sababu Yanga yenyewe tunaoshindana nayo ni mbovu. Yanga ni mbovu tu, sema ndio hivyo tu, Simba si nenye wabovu. Yaani Yanga ni wabovu na Simba ni wabovu zaidi. Lakini hamna timu bora mwaka huu. Ndio maana wote tumetoka kwenye makundi. Ili ujue vizuri, ndio maana wote tumetoka kwenye makundi sababu hamna timu bora, wote ni wabovu. Sasa Simba mwaka huu ilibidi tufanye vizuri. Mwaka jana tumetengeneza timu, mwaka huu tunafanyaje? Tunajenga. Au mwaka huu tunafanyaje? Tunatengeneza timu, unafukuza wachezaji 10, unasajili wengine wapya. Unajenga timu. Kwa hiyo tuna wakati mgumu sana kaka.
Kwa kumalizia sasa, labda kama shabiki, neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki wengine wa klabu ya Simba? Neno lako ni lipi baada ya sare hii leo dhidi ya TRA? Neno lako lipi sasa?
Neno langu bwana, si mashabiki tuwe kitu kimoja. Tuachane na viongozi wanaotugawa. Mimi neno langu moja, na hii iende hivi, naomba iende hivi, sababu hii ndio kauli, hii ndio ya muhimu zaidi. Naomba mashabiki wa Simba tuwe kitu kimoja. Tuachane na viongozi wanaotugawa. Wana Simba, mashabiki wa Simba kokote walipo, na wanachama wote wa Simba na wapenzi wa Simba, tuwe kitu kimoja, tuachane na viongozi wanaotugawa. Sisi tuiseme neno moja Simba, tuachane na viongozi kusema kiongozi anafanya vizuri anafanya vibaya. Sisi tuangalie namna ya kuisaidia klabu yetu. Kama kunahitaji mchango tuchange, kama kunahitaji chochote, kama kunahitaji kuchango kuwalipa wachezaji tuchange. Kama kuna namna yote inahitajika tupambane. Wa kufanya maombi si tufanye maombi, au wengine wanajua si kwenda kuloga wafanye wanavyofanya wao, lakini timu yetu isonge mbele.